Tusipunguze wala kuzidisha hata koma ya waziri aliyosema.
Umeona?
Ndio.
Kazungumza vizuri kabisa. Kwa hiyo yeye hajapata hiyo kwake. Kwa hiyo pia swala kulizungumza Jumamosi ilikuwa.
Okay, kwa sababu nakumbuka imetokea ni juzi Jumamosi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri labda jana Jumapili ofisi za serikali zilikuwa zimefungwa na vitu kama hivyo, pengine labda wako kwenye mchakato sasa.
Labda.
Pengine utatuambia labda.
Na sababu nyingine ambayo imetajwa ni kuhusiana na mahubiri ambayo yanadhalilisha watu madhabahuni, kutoa mahubiri chonganishi, kuhamasisha waumini wa kanisa lake, yani mchungaji Dominic, kuua watu kwa dhana ya uchawi.
Okay. Okay. Kuua watu?
Sajida
Okay.
kiboko ya wachawi. Kwa hiyo yani, hivyo.
Yeye ndo anawamaliza. Yeah.
Kwa hiyo hiyo mmoja ni kutoza 500,000, sawa.
Okay. Ndio.
Sababu nyingine ni mahubiri
Ambao umesema hujui hiyo 500,000.
Sifahamu. Yaani wewe usitaki wewe bwana.
Mbili.
Mahubiri ambayo yanadhalilisha watu madhabahuni, kutoa mahubiri chonganishi, kuhamasisha waumini wa kanisa lake, yani mchungaji Dominic mwenyewe, ile ya kuua watu, dhana ya kuwa mchawi umerogwa na nini. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani anasema kwa sababu kaulizwa na waandishi wa habari vipi, kwa sababu iko chini, akaambia mimi hiyo si kwangu haijafika, sijaiona.
Sijaiona hiyo.
Kwa hiyo kama ipo ikifika basi mimi nitaisemea na msipunguze chochote. Kwa hiyo ili kwenye mamlaka imeshafika.
Sawa. Mimi nakubaliana na mamlaka. Unajua mamlaka mpaka imeamua kufanya hivyo, ina maana imeshafanya uchunguzi wake.
Ishafanya uchunguzi wake. Yeah.
Pengine kuna watu kama hao wamekuwa affected na hayo, pengine wameshazungumza nao.
Yeah.
Lakini mimi nabaki kwako kwamba
Yeah, okay. Mimi usibaki na mimi. Wewe usibaki na mimi bwana.
hayo umeyaona hayo?
Wewe usibaki.